Kwanza, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ukisikia kitu kina mtu yote anasema kuhusu majini, jini ni kiumbe ambacho ameumba Mwenyezi Mungu kwa kutumia moto. Haina maana kwamba kitu chochote ambacho kimeumbwa kwa kutumia moto kwamba kikitembea kitakuwa kinatoa moto. Ila tukiingia katika vyanzo vingi na hadithi nyingi zilizopita na watu wengi wa kale waliopita katika ulimwengu, chochote kinachozungumzwa kipo. Lakini majini wapo kwanza na wanaonekana na wanatoa kweli mali, ila kwa utaalamu maalum. Sawa sawa. Zamani wale viumbe wamegawanyika kwanza. Kuna utawala wa majini kwa majini na kuna utawala wa majini kwa binadamu. Utawala wa majini kwa binadamu ndo kuna wale wakina Lucifer ambao wengine wanawaita Oya, wengine wanawaita Ocha. Hilo ni majina ambayo ni nickname zao. Hao ni watawala wa majini kwa binadamu. Hao ukiwaita sasa wanaweza kukugea kile unachokitaka kwa masharti maalum. Endapo ukiwa hautimizi matakwa yao au hautimizi ahadi zao watakudhuru. Kwa hiyo watu wengi wanasikiliza vitu vingi kuhusiana na majini, lakini ukweli ni kwamba majini wanaweza kukupa pesa na majini wanaweza kukupa utajiri, ila kwa masharti maalum. Kuna mwaka mmoja kuna wazee walienda sehemu. Baada ya kwenda sehemu wakakutana na viumbe. Baada ya kukutana na wale viumbe wakawaambia, sisi tunaweza tukakupa kila kitu unachotaka katika ulimwengu. Je, wewe utatupa kitu gani? Wale wazee wakasema, sisi tutakupa damu. Sasa bahati mbaya kipindi wanasema tutakupa damu, walikuwa hawajaainisha kwamba damu ya kitu gani. Sawa sawa. Wale wazee wakakubaliana na wale viumbe baada ya kuwaita. Walipokubaliana kuhusu wale viumbe, baadaye sasa wakaanza kupata pesa, ila wakashindwa masharti. Wale viumbe wakawaambia, sisi kila Ijumaa tunataka utupe mbuzi mmoja, tutakupa kila unachokitaka katika huu ulimwengu, ila kila Ijumaa utugee mbuzi mmoja. Yule mzee akasema, mimi naweza masharti yoyote kwa madhiki na madhila ambao napitia. Baada ya kupewa yale masharti akasema mimi nimekubali. Yule mzee kweli akaja kuwa tajiri mkubwa sana katika ulimwengu. Baada ya kuwa tajiri akaanza kuona uvivu sasa kutoa zile sadaka, yani kutoa zile kafara. Imeenda kila siku ninavyozidi kwenda, akawa anafuga mbuzi. Wale mbuzi sasa akawa anaona raha kuwa nao. Wameenda amefuga mbuzi wengi sana. Siku ya kufika ya kutoa sadaka, yule mzee akaona roho ya kibinadamu ilimuingia. Baada ya roho ya kibinadamu kumuingia, akaanza kuona uvivu kutoa zile sadaka za mbuzi. Sasa yule mzee baada ya kutoa mbuzi mmoja kwa kila siku akaacha kutoa kabisa sadaka ya mbuzi. Ilipoenda na siku zilipokuja kwenda, wale mbuzi wakaanza kufa na mwenyewe akawa amefilisika. Kwa hiyo hiki kisa kinakuja kutuambia kwamba viumbe wanatoa mali na viumbe unaweza kuwa tajiri. Lakini je, baada ya kukupa mali utaweza masharti yake? Kama hauwezi masharti ya kuita kiumbe, kwa sababu kiumbe yupo tofauti sana na binadamu. Kama utashindwa kufuata kile ambacho anataka, ina maana aidha atakuharibia maisha yako au atakufanyia kwa kukufanyia. Mfano, hawa viumbe wana kitu chao hapa duniani kinaitwa the Great of Architect of the Universe. Hii ni kanuni yao, wanasema kama haumwamini Mwenyezi Mungu wewe hauwezi kuwa Freemason. Sawa sawa. Kwa hiyo hii sasa tunakuja kupata kwamba hii ni serikali ya majini kwa binadamu. Sharti lao la kwanza ni kumwamini kwanza Mungu. Kama haumwamini Mwenyezi Mungu hauwezi kuwa Freemason. Ina maana ukiwa unataka kuingia katika hilo kundi la kuchukua pesa, ili uchukue pesa ukapata, lakini ukataka kufanikisha katika majambo yako, cha kwanza wanakwambia, je, unamwamini Mwenyezi Mungu? Ukiwaambia namwamini Mwenyezi Mungu, ndio wanaanza kukupa masharti yao sasa. Majini watakupa pesa lakini kwa masharti. Kikubwa, majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, lakini wengi wao wameumbwa kwa ajili ya kulipa kisasi. Jini yoyote, lengo la binadamu wote ni kulipa kisasi. Lakini pia mara nyingi wale viumbe wanaingizwaje ili watupe mali? Viumbe wanaingizwa kwa njia tatu. Ya kwanza, kuna shairi moja alikuwa anaimbiwa jini mmoja anaitwa Abanuh Siha. Huyu ni Maimuna Siha Birijin. Huyu ndo jini ambaye utakapomuita ana masharti, na ukimuita yeye hataki masharti kuhusiana na kafara yoyote ya damu. Wanasemaga tahamali wa daibushi wa sughu wa lughu wa taighugu ya Maimun. Ili ndo jina ambalo ukilitumia atakujia kiumbe, atakuuliza unachokitaka. Lakini baada ya kukupa unachokitaka, na yeye pia unatakiwa umpe kile anachokitaka. Sawa sawa. Kwa hiyo viumbe wapo na wanatoa mali isipokuwa kwa utaalamu maalum. Unaweza mfano ukatengeneza pete. Baada ya kutengeneza pete ambayo inaendana na nyota yako, ikiwa pete inaendana na nyota yako vizuri, hii pete unaweza ukaisomea kwa kuisomea kisha ukaingiza kiumbe ukaiamrisha kile chochote unachotaka akupe. Sawa sawa. Kwa hiyo kifupi, viumbe wanatoa mali.
Okay. Sawa. Umesema huwa wanaingizwa kwa njia.
Faida ya watazamaji lakini pia Watanzania wote wafahamu.
Labda mtu huwa anafungwa fungwa vipi? Maana wengi sawa wamefungwa na wanakumbana na hizo changamoto, lakini hawajui namna walivyofungwa, ama labda waliwafanyia makosa ndugu zao, marafiki, ndio maana wamefungwa na kupelekea mateso kwenye maisha yao. Karibu Sheikh.
Asante sana. Kwanza katika elimu ya tiba hautakiwi kujua nani amekuroga.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu ukishajua nani amekuroga ndo zile inaitwa ramli chonganishi. Yaani ukijua nani amekuroga unaweza kusema kwamba mimi hata nikimjua mtu ananiroga sina shida. Ila wewe binadamu lazima utakuwa na kinyongo. Sawa sawa. Ila tu labda kwa kuwasaidia ni watajie dalili, mtu akiwa nazo ajue kabisa amefungwa na amerogwa. Sawa sawa. Ikitokea zamani ulikuwa unafanya kitu kinaenda vizuri na Allah anajalia kila jambo linaenda vile unavyotaka. Baadaye ghafla kama ni biashara imefilisika, wewe mwenyewe unakuwa na hofu kali, kazi haupati, lakini pia hata ukitaka uhamisho unatumia muda mrefu kuupata au usiupate kabisa. Sawa sawa, una vyeti lakini kazi haupati. Umeelewa vizuri? Ahadi, unaidia tu ahadi lakini hazikamiliki. Hizi ni dalili ya mtu ambazo amefungwa. Sawa sawa. Na watu wanafungwa kwa sampuli gani? Mtu anafungwa kwa kutumia jina lako na unafungwa. Sawa sawa. Kwa kutumia nyayo unafungwa, nguo yako ya ndani. Lakini sana watu wanaofunga huwa wanatumia majina ya mtu na mzazi wake. Hii ndo watu inakupelekea wewe kila jambo lako linakuwa linaenda vibaya, liende vizuri.
Kwa mfano, ulikuwa umelala usiku, umeamka asubuhi, unakuta nywele zako kichwani zimenyofolewa ama zimenyolewa. Je, hicho kinaweza kuwa ni kifungo cha aina gani? Maana
Sisi tunakita kifungo cha kichawi.
kifungo cha kichawi.
Na hamna kitu kizuri kuongea kama iko. Yaani ukiona umelala, nywele zako zimetolewa, ina maana kwamba wewe unapigwa muhuri wa kichawi. Unapata chale za kichawi. Ina maana kile unachokifanya katika huu ulimwengu hakitoweza kufunguka mpaka kile kimuhuri kitoke. Ina maana wewe hata mfano ukisema natoka leo naenda labda pwani, naenda labda Mwanza. Kule Mwanza ukifika wale waliokutoa nywele wamekuweka kama tuseme labda ni dira yao wao. Popote unapoenda watakuona. Ni taa. Kwa hiyo kwamba ikitokea chochote unachokifanya hauwezi kufanikiwa mpaka wao watoe ile chale. Sawa sawa. Kwa hiyo huo ni kifungo cha kichawi.
Watatoaje chale?
Chale ili utoe kuna njia, kuna dawa moja inaitwa mwihunge. Mwihunge wanaitumia wazee wa bara kule. Ile mwihunge inachanganywa na kibuyu kile kilicholala, kisha unachanganya dawa yako. Baada ya kuchanganya unaenda polini huko, unaenda kinatolewa na akirudi tena hiyo chale.
Sawa, kwa kumalizia labda umezungumza kwa urefu kabisa hapo jinsi ambavyo mtu anaweza kafungwa ama mtu ambao wanafungwa, lakini kwanza kuna watu wengi ambao wanatumia jina lako kujipatia chochote kwenye mitandao ya kijamii. Naomba toa neno wale walau watazamaji kupitia YouTube channel zetu waone kwamba sehemu sahihi ambapo wanaweza wakapata huduma zako ama somo lako. Lakini pili, kwa hawa sasa ambao labda wameshindwa kujifungua wenyewe, vipi ambavyo unaweza ukawasaidia? Kweli una huduma hiyo ya kufungua, na kama ipo taratibu zako zipoje? Mwisho namalizia jinsi ambavyo wanaweza kukupata watu wote hawa.
Kwanza kabisa wale ambao wanachukua video zangu wanachukua YouTube. Mimi natumia YouTube tu kwa jina la Saa Bin Laden 786. Lakini mimi situmii TikTok. Yaani mtu yoyote akiona video yangu TikTok basi laisa minna. Mimi sio miongoni mwa hao. Lakini pia mtu yoyote anataka kujifungua naweza kumuelekeza yeye akanipigia nikamuelekeza namna ya kufanya ajifungue, au anaweza akanitafuta mimi kwa namba zangu 06 79 42 61 48.